Wilson Oruma, mzee wa Jambia.
Mambo Swali.
Kwema. Kwenye shughuli zetu tunakutana. Za mpira.
Mambo yetu haya.
Mambo yetu.
Kabisa.
Bwana, tumekuja kuangazia yale ambayo yanaendelea hasa katika dirisha la usajili. Of course tunaona kwa upande wa Simba tayari wameshawapa thank you watu jumla wamefika 8. Hichi kinachoendelea ndani ya Simba kwako binafsi tukaona tupate maoni yako. Kinaleta picha gani na kuelekea msimu ujao kinaweza ikawa kina afya kwa upande wa Simba?
Kina afya sana. Sana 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 sana. Na nimeona mijadala mingi, watu wakizungumza huyu hakustahili kulingana na kiwango, lakini nafikiri kwenye analysis ya Simba kwenye kumwacha mchezaji, nafikiri inaenda mbali zaidi na kiwango.
Okay. Kwamba kiwango tu haitoshi.
Yaani kiwango peke yake hakitoshi kuichezea Simba. Simba kama taasisi wana miiko. Sio kama timu ya mpira wana miiko. Tutasema non negotiable values. Sasa hizi ukizivunja shehe, hata uwe na kiwango kiasi gani, Simba wanakutema. Na nafikiri ni eneo ambalo wameliangalia wakaja wakagundua kwamba ni eneo ambalo linawaangusha. Sio kwamba anaona tu mchezaji ana uwezo na nini na nini wanamkeep, lakini mwisho wa siku timu kwa ujumla inakuwa haifanikiwi, sio kulingana na vitu vingi ndani ya club, sio haviwi au timu haiendi kwenye ukurasa mmoja. Sio, unanielewa? Kwa mfano nimeona kelele za Soa, nimeona kelele za Nabi Kamara, nimeona kelele za Musa Pimpin Kamara. Unaelewa? Watu wanapaswa kufahamu kwamba kwa Simba kwa sasa kuwa na uwezo peke yake tu haitoshi kuitumikia Simba. Umeelewa? Na hii kwenye mpira hiki Simba wao sio wa kwanza. Nafikiri wajaribu kuoperate kwa sababu unajua sisi mpira ziko sehemu ambazo tunaangalia zimepiga hatua na sisi tunachukua kutoka huko. Si ndio? Kwa mfano sisi Arsenal, si ndio? Mabingwa. Wakati Arteta anajenga timu ya ubingwa, sio? Alimtimua captain wa timu Aubameyang. Wakati Auba ni top scorer wa ligi misimu mitatu mfululizo, sio? Lakini kwa sababu Auba discipline yake ilikuwa ni kidogo. Na unajua vitu kama discipline huwa vinaambukiza. Unaweza ukasema huyu si mchezaji mmoja tu, lakini akishakuwa ni mchezaji ni superstar kwenye timu anaambukiza. Kwa hiyo epo moja limeoza, unakuta maepo mengine yote kwenye tenga yanaoza. Si unaelewa? Mwisho wa siku hauwezi kufikia malengo ambayo mnataka kuyafikia kama timu. Si unaelewa? Kwa hiyo nafikiri Simba hilo wamelizingatia sana na wameliestablish kama ni moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakiwaangusha kwa misimu mingi kwa muda mrefu. Si unaelewa? Kama huendani na taratibu na miiko ya Simba, hata kama uwe na kiwango kiasi gani, wanakunyoa.
Lakini moja kati ya maswali ambayo bado yanabaki katika vichwa vya watu ni kuangalia ni namna gani ama maeneo gani ambayo Simba wanaweza wakayaimarisha.
Maeneo ambayo Simba wanaweza kuimarisha.
Sababu golini tayari Pinpin Kamara ameondoka, ina maana amebaki Hussein Abel na Kasali.
Na Yakubu nafikiri atarudi. Yakubu atarudi.
Sio?
Ambaye alipata injury.
Ambaye alipata injury. Kwa hiyo Yakubu atarejea kwenye kikosi. Nafikiri wanafanyia kazi issue ya striker. Issue ya striker ni eneo ambalo wataliimarisha. Umeona pia maeneo ya pembeni kule kwa Libasse, Aniset nako wanaendelea kuimarisha. Tumeona Kalatse, sio?
Licha ya kwamba pembeni kulikuwa kunaonekana kama kumetimia hivi.
Au upande wa kikosi unajua. Yes, kwa sababu timu kama ya Simba inashiriki michuano mingi. Kwa hiyo upana wa kikosi pia ni issue ambayo lazima waiweke kwenye consideration. Umeelewa? Yes, kwa hiyo wajaribu kuimarisha, lakini pia kuhakikisha kwamba ule upana wa kikosi unaweza kupatikana. Kwa nafikiri striker ni moja kati ya maeneo ambayo wataangalia, lakini nimesikia pia issue ya center back, sio? Ni maeneo pia ambayo wanaangalia, na kwa ujumla wake nafikiri kwenye haya madirisha mawili, dirisha la Januari na dirisha hili, yanaweza kuwa ni moja kati ya madirisha bora kwa Simba baada ya muda mrefu sana.
Dirisha hili.
Dirisha la Januari na hili dirisha kubwa yanaweza kuwa ni madirisha bora kwa Simba baada ya muda mrefu sana.
Kwa nini umehisi hivyo kwa dirisha hili? Nini kimekufanya ukahisi hivyo?
Kwanza dirisha dogo tayari, sio?
Dirisha dogo tayari tumeona.
Wameingiza almost 80 players. Sawa. Na kwa kiasi kikubwa hawa wachezaji wengi wameingia kwenye kikosi cha kwanza, sio? Na wameenda kuonyesha. Kwa hiyo kwenye dirisha kubwa Simba wameanzia tu pale walikoishia dirisha dogo. Na kwa sababu wamesha establish au walishajua ni eneo gani ambalo kwa kiasi kikubwa lilikuwa linawakwamisha kwenye issue ya usajili. Umeelewa? Wamelitibu. Unajua watu wanasema usajili ni kamari, lakini kuna ile kamari ambayo ina mahesabu, sio? Yani
Ambayo inakupa asilimia nyingi za kupatia.
yes. Sio, umeelewa? Yani unasema hapa hata kama nikiliwa, sio? Hata kama nikiliwa, mimi mwenyewe nitakuwa niko satisfied kwamba nilifanya kila kitu ambacho kinapaswa kufanyika kisayansi. Umeelewa? Nilifanya kile ambacho kinahitajika kufanyika kisayansi, lakini tu imeshindikana. Sawa, hiyo tunasema ni kamari yenye mahesabu nyuma yake. Unaelewa? Yes, kwa hiyo naona wameestablish maeneo mengi ambayo yamekuwa yakiwakwamisha, na nimeona baadhi ya vyuma ukiachilia Kalatse, nimeona baadhi ya vyuma ambaye yes, ambavyo tayari wamesha, ndio maana nikasema madirisha haya mawili, dirisha la Januari na hili dirisha kubwa, ni moja kati ya madirisha bora kwa Simba baada ya muda mrefu sana.
Ambavyo tayari vya nafasi gani hivi? Hivi vyuma vinatoka wapi?
Eh?
Au siri za kambi.
Hapana.
Kasali waendelee kumwamini.
Eh?
Kasali waendelee kumwamini katika lango.
Bana, mimi Kasali ananigawa sana. Ananigawa sana. Anyway, kwa sababu unajua ni msimu wake wa kwanza, unajua. Yes, amecheza, amekuja dirisha dogo.
Kwa unampa benefit of doubt.
Yes, nampa benefit of the doubt, lakini mimi Kasali ni aina ya golikipa ambaye kila nikimwangalia naona kama mbona kama Simba watafunga goli muda wowote. Yeah.
Akupi assurance.
Yes. Unajua golikipa ni sehemu ambayo kuanzia mashabiki na wachezaji, mkimwangalia huyo mtu ana transmit confidence kwa mashabiki na timu nzima kwa ujumla. Mnajua bana, mimi hata ikitokea nimefanya mistake kiasi gani, kwa Kasali pale sio goli. Umeelewa? Lakini mimi Kasali kila nikimwangalia hanipi hiyo confidence. Anyway, nimesema tena tumpe benefit of the doubt kwa sababu amekuja dirisha dogo. Umeelewa? Tujaribu kumpa, lakini mimi ni eneo peke yake kwa Simba ambalo bado linanipa wasiwasi.
Kwa haraka haraka tumalize na Yanga japo kwa uchache.
Wao pia wana watu ambao wanatajwa kuingia pale ndani ya Yanga, lakini Pacome pengine kwa jeraha alilolipata yawezekana akaukosa nusu mzima msimu au msimu mzima, bado tunaendelea kusubiri. Kunaweza kukapatikana replacement yake na ikaja kuclick kama kile kutoa kile ambacho Pacome alikuwa anakitoa
Sasa kuclick ni jambo lingine, lakini replacement za Pacome zipo. Yani yes, ni watu tu kufanya kazi.
za ubora ule.
Sio, umeelewa? Ni watu kufanya kazi, lakini replacement za Pacome zipo. Sio, umeelewa? Sasa issue ya kuja kuclick nafikiri hilo ni jambo jingine.
Na ni maeneo gani ambayo wana kwa upande wa Yanga wao wanaweza wakaimarisha?
Yanga nafikiri wanahitaji kufanya upasuaji mkubwa. Yes. Yanga wanahitaji kufanya upasuaji mkubwa kwa sababu unajua hata msimu huu nafikiri pamoja na ubora ambao Yanga wanaweza kusema kama msimu huu ni bora, lakini ziko nyakati ambazo walikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana tusiwe mabingwa. Sio, kwa sababu timu yao msimu huu walikuwa hawaioni kama iko kivile, sio? Wachezaji walikuwa wanaongea, mashabiki walikuwa wanaongea, viongozi walikuwa wanazungumza, sio? Kwa hiyo inawezekana msimu huu hata kuchukua ubingwa inaweza kuwa zaidi kwa sababu Simba amezembea zaidi kulikoni Yanga wao kuwa bora zaidi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hilo wanalijua kwamba wanahitaji kufanya upasuaji mkubwa, na ukiwasikiliza Yanga ni kama ndani wamekinahi, kwa sababu misimu mitano mfululizo nao wanaanza kuzungumza kuhusiana na kimataifa zaidi. Ni kama misimu ile Simba ambayo walidominate misimu minne mfululizo, sio? Nao ukiwasikiliza wakawa wanazungumza kuhusiana na kimataifa zaidi kulikoni ndani. So hata Yanga sasa hivi ukiwasikiliza wanazungumza kufanya vizuri waweze kutoka kwenye hatua ya makundi, kwa sababu wao zaidi ni hatua ya makundi. Ukimsikiliza kocha Manqoba anazungumza hivyo hivyo kwamba ambacho kimemvutia ni kwa sababu Yanga wako Champions League, sio? Lakini ambacho kimemvutia zaidi ni project hii imemvutia, na yeye ameshauona usajili. Sio, umeelewa? Yeye ameshauona usajili, ameshaona timu hii ilivyo, umeelewa? Ndio vitu ambavyo vimemshawishi mpaka amejiunga na Young Africans. Kwa Yanga focus yao wanaangalia namna ambavyo wanaweza wakavuka hatua ya makundi.
Na upasuaji mkubwa ndio utawapeleka huko.
Of course lazima wafanye upasuaji mkubwa kwa sababu timu hii imechoka. Timu hii imechoka, wanahitaji kufanya refreshment, sio? Wachezaji wamechoka. Kumwangalia Maxi mpaka unamhurumia. Kumwangalia muda, wachezaji wamechoka. Unajua sio mchezo. Kwa hiyo wanahitaji kufanya refreshment kubwa. Yeah.
Shukrani sana.
Karibu sana.